Kwenye swala la usajili bwana, kwa taarifa nimepenyezewa, kuna timu moja bwana imefanya mazungumzo na Simba inamtaka Ateba.
Kwanza usajiliwe ni dirisha kubwa au
Watu wanafanya sajili sasa hivi.
do?
Watu wanafanya usajili huko.
Okay.
Kuna klabu moja kutokea Uarabuni bwana inaitwa Al Okhdood. Imefanya mazungumzo na Simba kuinaza saini ya Leonel Ateba mwenye umri wa miaka 25.
Ateba ana miaka 25.
Yes, alikuwa na 24 mwaka huu ndo anafikisha 25.
Kwa hiyo mimi na Ateba mdogo wangu.
Yes, mdogo mchezaji yule. Mchezaji yule babu. Mbona unataka kukataa? Sasa wewe kwa swala la umri kuna kujaji tena wachezaji wetu wa Kiafrika kaka?
Sawa, sababu mimi sio mama yake, haina shida.
Sasa mbona wewe umeanza kudoubt? Hutaki?
Miaka yake 25 na mimi
Ila taarifa nimepenyezewa kwamba bwana Leonel Ateba anatakiwa na hiyo klabu inaitwa Al Hudud. Ilo Al Hudud ya kutoka Uarabuni inamhitaji Ateba na Simba wamepelekewa ofa ya mzigo wa maana kweli kweli. Sijui unanielewa vizuri? Sasa kwa namna ambavyo hiyo pesa ambayo imewekwa pale ni dola milioni 1.
dola milioni 1
Dola milioni 1. Dola milioni 1 kwa hesabu ya haraka haraka ni kama shilingi ngapi hivi?
ya Kitanzania. Ayo bilioni hiyo.
Bilioni 1 tu?
Bilioni imefika hiyo na sababu
Sio bilioni 1. Sio bilioni 1 tu. Kwa hiyo walichoangalia wao wote kwa ujumla wake, kwa sababu sio hii timu moja tu, nimeambiwa kuna timu nyingi inamnyatia. Mitajwa vilabu vingi, lakini ila Al-Hudud ndo anaweka mzigo wa maana sana. Sasa kipi ambacho wameangalia kwa Leonel Christian Ateba? Kwanza ni namna ambavyo amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye klabu yake ya Simba kwenye ligi akiwa amefunga tayari goli 5 na assist 1. Kwenye michuano ya kimataifa pia akiwa amefunga na akiwa anaonyesha ndio striker ambaye kwa sasa yuko sokoni. Unajua faida ya Ateba niliwahi kusema hapo awali kwamba sio kumjaji kwa idadi ya magoli anayofunga, lakini ni yule mchezaji ambaye unaweza ukampa mipango, objective player, kwa maana mchezaji wa mipango. Bana, nahitaji kwenda kuzuia tu safu ya mabeki wa timu pinzani isicheze na wakamata kweli kweli wasitembee, kama alivyokuwa Chris Kopa Mushimba Mugalu. Mugalu alikuwa na hiyo tabia ya kuweza kukaa kuhold mabeki wawili hadi watatu wasitembee, alafu anafunga kina Miquissone, kina Chama, sijui unanielewa vizuri, kina Rally Bwalya na mambo kama hayo. Lakini Ateba ndio ile version ya Chris Kopa Mushimba Mugalu. Anaweza akasimama pale kwenye shimo pale akawazima mabeki wawili watatu wasitembee, alafu akaja wakafunga watu wengine. Lakini pia akiona kwamba sasa mipira haifiki, playmakers hawafanyi kazi yao vizuri, anaweza akaenda kuchukua mipira chini wide, akaenda akatafuta mazingira, akapiga, akaforce. Kwa hiyo ni mshambuliaji aliyokamilika kweli kweli. Kwa hiyo Al Hudud wao wamemhitaji na wanahitaji kutoa hiyo mzigo kwa ajili ya Simba kuweza kumwachia. Sasa issue imefika kwenye meza ya Fadlu Davids. Simba wao wanataka hela na Simba tabia yao ni hiyo, kuachia wachezaji. Huo ni utaratibu wao. Yaani kwamba kama kuna timu, kwa sababu Simba walimchukua kwa milioni 600 pale kwenye kikosi cha timu ya Usma pale. Usma wanasema USM Alger, ndio wanaelewa vizuri. Walimchukua kwa milioni 600 pale. Sasa Simba wanaona kuna faida hapo. Kuna kama milioni 400, 500 fulani hivi. Wanaona kama kuna milioni 500 fulani faida.
pelepelea ile
Kwa hiyo tukipata huu mzigo tunaweza tukaongeza tukapata mshambuliaji mwingine.
pelepelea.
Lakini issue na kimbembe imekuwa kwa Fadlu Davids. Fadlu Davids amesema kwamba yeye hana mpango wa kumwachia mchezaji wake anayemhitaji kwa sasa. Nani? Fadlu Davids amesema yeye hayuko tayari kumwachia mchezaji yote anayemhitaji kwa sasa kwenye project yake anayoitengeneza. Na hapo ndo kuna utata. Vikao vinafanyika. Fadlu Davids anachokihitaji ni wachezaji wake wote kuendelea kusalia kwenye kikosi kwa sababu amepewa long term, short term na long term plan ambazo yeye anahitaji kuhakikisha anazuia ubingwa, kwa maana anapata ubingwa wa ligi kuu, lakini pia anatengeneza timu ambayo itashindana kimataifa. Kwa hiyo ndio maana hata Kibu Denis alivyoenda kule, unajua alienda wapi? Kibu alienda hadi pale South Africa kwenda kufanya mazungumzo na kikosi cha timu ya Amazulu. Amazulu alikuwa tayari ashafika dau na Simba. Uongozi wa Simba wao walishaanza kuridhia kwamba Kibu aende akapige mpunga na Simba apate pesa kama exposure na vitu kama hivyo. Lakini Fadlu Davids anawaambia Simba, Kibu yuko wapi? Namhitaji Kibu. Mechi dhidi ya Singida Black Stars, Kibu amefanya mazoezi siku moja tu. Akaenda kuzima ile mechi pale Liti, akaonyesha ubora wake. Kwa hiyo Fadlu Davids imekuwa ngumu sana kwa sasa kushawishiwa na pesa, kwa maana klabu inufaike alafu yeye project yake ifeli. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Fadlu Davids yeye ndo ameweka ngumu, hataki kuona mchezaji wake anayemhitaji aondoke, na yeye ndo anamtegemea Ateba. Kumbuka aliyomsuggest Ateba ni Fadlu Davids kwamba amemwona Mukwala hamridhishi, amemwona Funga Funga Fred Funga Funga hamridhishi, akachana na Fred akamleta Ateba. Kwa hiyo ameona kwamba bilioni 1 point something Kwake sio issue sana. Issue ni yeye kujenga timu yake. Sababu leo ukimwachia Ateba utakimbia wapi ukampate striker kama Ateba haraka haraka sokoni? Ni ngumu. Mimi nimeangalia michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa, nimeangalia kombe la shirikisho. Kuna washambuliaji kina Abu Ali wanafunga magoli sana, lakini wepesi wepesi, hawana ile nishati ya Lionel Ateba.
Forward ukigusa kidogo tu chini.
Uko chini. Nimemwangalia Peter Shalulile anafunga lakini bado naye ni mwepesi. Ateba ni jitu kweli kweli. Ateba ambacho alikuwa anakosa pale Simba mpaka sasa hivi ni wapishi wazuri ambao wanamlisha. Kwa maana unampa clinical passes, pasi ambazo ni kila pass. Ukimpa hii kweli unajua haimpi mgagasiko kufunga. Kwa hiyo kama Simba anataka kuboresha, wakanunue watu katika maeneo hayo, eneo la Jean Charles wa kuongeza nyama. Tayari wana Mpanzu, wana Kibu Dennis. Unaondoa vipi Ateba? Ndio maana hata amemkatalia. Unajua Simba alishakubali ofa ya Valentino Oma na Oma aende zake. Simba alishakubali ule mzigo. Falu akamwambia hakuna mbadala wa urahisi, urahisi utampata wa Mohamed Hussein Tshabalala. Leo umeona Valentino Oma kazi aliyoifanya na mambo kama hayo. Kuna watu wanauliza hii Al Hudud ni ya wapi? Ni timu kutokea Saudi Arabia huko. Wewe unajua Saudi Arabia vile wanatoa mzigo mrefu na jamaa wanashinda mechi zake sana. Wanacheza pale Saudi Arabia Pro League na wanafanya vizuri kweli kweli. Nilikuwa najaribu kuangalia hapa namna ambavyo wa jamaa wanapambana kwenye timu zao, wana wachezaji wakubwa kweli kweli, lakini wanataka wamuongeze Ateba kwenye timu yao ili basi nao waweze kufanya vizuri huko katika misimamo. Nilikuwa naangalia msimamo wao wako nafasi ya 13. Ni timu ambayo kusema kweli nayo inaomba Mungu sana.
Okay, haya.
Kwa sababu ukiangalia wao wana timu 18, ligi yao ina timu 18. Kwa hiyo wao wako nafasi ya 13. Katika mechi 17 ambazo wamecheza mpaka muda huu wana pointi 21. Wana pointi 21 wakati anaongoza ana pointi 43 Al Hilal, unaona eh? Alafu ukiangalia mambo kama hayo. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kwamba ni muda sahihi Simba kujenga timu kuliko kusikilizia hizi ofa ambazo zinakuja. Hizi ofa zitakuja nyingi sana, lakini sio muda sahihi wa kwanza. Wanasema Simba ni timu ambayo inaachia sana wachezaji kuondoka. Lakini sio muda mwafaka kuachia wachezaji kipindi hiki. Wawatengeneze, watumie hata misimu miwili mitatu huko mbele ya safari, waachie wachezaji waende wakatafute maisha sehemu nyingine.
Sawa, wakati la Ateba lipo hivyo, pita pita zangu vijiweni bwana, masosi wangu bwana ananiambia kwamba tayari bwana upande wa pili bwana hao hao wanataka kumuuza Ateba, anachombeza chombeza bwana kwa majirani kuhusiana na Nzengeli. Nzengeli bwana nyumbani akaletewa Ikangalombo, inasikika hivyo kwamba kijana bwana watu wanachokonoa chokonoa kwa Max. Kwa ufupi tumalizie malizie bwana. Watu waoneshe vidonda kidogo kwamba kijana anatakiwa huko.
Nimeona hizo na leo nilikuwa kanisani na sali nikatumiwa picha. Hii picha hii nikatumiwa, nikaambiwa bwana umesikia hizo habari? Nikaanza kufanya upekenyuzi wangu. Bana ambiwa kijana hana furaha pale Jangwani.
Ana furaha tena.
Max Nzengeli hana furaha. Kwa nini hana furaha? Hana furaha kwa sababu kile anachopatiwa hakistahili kutokana na kile ambacho anakideliver uwanjani. Na wachezaji wengi wa Kongo wana hiyo tabia. Wakongo wengi wajanja sana, wanakuja kufanya biashara Bongo. Yaani Mkongo unaweza ukamchukua kwa bei ya jioni kabisa.
Tutafanyaje sasa?
Mkongo kwa hali ya kawaida mwanzoni mwanzoni wakati anatafuta maisha kuingia mjini, ku cross border, utamchukua kwa bei ya jioni kabisa, bei unaotaka wewe, lakini akakuonyesha, kwa sababu Wakongo wengi hawajawahi kufeki, wanaujua mpira kweli kweli.
Unataka wewe.
Ambao hawajui mpira ni wale ambao hawajazaliwa na mpira, ila wale ambao mpira kwenye damu wanakuja kuonyesha ubora. Hata Fiston Mayele alipoenda Young Africans hajapewa signing fee yake yote, alipewa nusu, akaambiwa nyingine atapewa, na hiyo wakazungushana sana. Sasa wengi tu wameondoka kwa sababu ya maslahi, kina Nick Bangala, kina Juma Shabani. Sasa huyu pesa ya jioni, yani pesa ya usajili aliyosajiliwa hela jioni kabisa, lakini sasa mwamba anataka kuongezewa stake zake.
Bwana si mmeuona lakini mmeuona.
Bana, nimewasha msimu wa kwanza, shafaa balaa msimu wa pili, shafunga sana Simba mimi. Vipi? Kwa hapo ndiko bado viongozi wa Simba wanaendelea kupiga mark time. Sasa nishawahi kuambia, ukiona hivyo mawakala wengi hapa Bongo wana mawasiliano na Simba. Fabrice Ngoma, yule wakala wa Fabrice Luamba Ngoma anazungumza na wachezaji wa Yanga, na Simba ndio timu ambayo inalipa wachezaji wa Kongo. Wana roho nzuri sana, wana roho nzuri kwa wao, yani wao kwa wao waga wanapeana habari kwa maana huko kwenu vipi, huko kwetu mara 1 2 3 4 5. Sasa what if kama Fabrice Ngoma atamwambia wana kwetu tunalipwa hela kiasi hiki, nimepangiwa apartment, napewa hiki na gari, miliki gari nzuri, nafanya hiki, bonus yangu ni hii. Wachezaji wanapata kuumia moyoni kwamba kwa sababu hata Ngoma alikuwa aende Yanga Afrika, wakala wa Fabrice Ngoma akadokezwa na mmoja wa mchezaji wa Yanga Afrika, nilipewa za ndani kwamba akaambiwa kama unataka pesa nenda kacheze Simba.
Ila kama unataka mpira na makombe, njoo cheza Yanga Afrika. Yanga itabeba makombe sana. Ila kama unataka pesa, sasa Fabrice Ngoma anaangalia, yeye ameshacheza AS Vita, amecheza Al Hilal, amecheza Raja Casablanca, tayari ana medali ya CAF. Aende akaonyeshe tena sifa, akachukue sifa. Yeye akaenda zake, akaenda kwenye pesa, anakula pesa leo. Kwa hiyo hata wachezaji wengi wa Yanga wanasikiliziaga mchongo pale wa Kongo. Kwa hiyo mimi naona hii ya huyu Max Nzengeli Mpia ambaye inaelezwa klabu ya Simba imetuma ofa kwa klabu ya Maniema Union ambaye Max Nzengeli Mpia yuko Yanga, tunajua kwa mkopo wa miaka miwili. Yanga wenyewe sio kwamba wamemsajili. Wamemchukua mchezaji walau waishi naye huko mbele, watampa mkataba na mambo kama hayo. Sasa the more siku zinaendelea kwenda, mchezaji ameona mimi mbona jambo langu halitokei. Ameshafungua duka lakini bado anahitaji mitaji mingine aendeshe maisha.
Duka litoshi.
Yeye kama ana mpango wa kufungua kanisa, yule ni mtu wa imani saizi. Sasa kama umpi kitu anachokihitaji. Kwa hiyo Simba imepanga kumnunua moja kwa moja Max Nzengeli ifikapo dirisha kubwa la usajili, ambapo mpaka sasa klabu ya Yanga haijamaliza fedha zote kwa kuwa ilimchukua Max Nzengeli kwa mkopo tu. Sasa hapa kinachotakiwa Yanga kurudi kwa Maniema Union, kupeleka mzigo wote na kumaliza. Kocha bado anaendelea kumkumbusha kwamba wewe ni star, ni mchezaji mkubwa sana ambaye una uwezo wa kufanya mengi sana uwanjani, lakini majukumu yako hauyafanyi ipasavyo. Nenda uwanjani, fanya 1 2 3 4 5. Hata leo alivyoingia bado alikuwa na makosa mengi sana. Piga pasi nyingi anapoteza, piga pasi nyingi za nyuma, kocha anataka pasi za mbele zaidi. Sijui unaelewa. Alafu kocha anahitaji mchezaji ambaye yuko very aggressive. Kwa Fabrice Ngoma amemuonyesha, ila Deborah Fernandez ni wake up call yake kwamba kuna wachezaji zaidi kina mtu kama Omari Omari leo ameingia, nyota kutokea Mashujaa, ameonyesha ubora wake, umeona. Kwa kama Deborah Fernandez Mavambo hata tulia, hata acha vitu ambavyo havina msingi, unaweza ukashangaa kwamba kocha akampeleka nje ya squad. Nimependa utulivu wa Edwin Balua, ni mchezaji ambaye amekaa benchi muda mrefu. Leo amepewa nafasi, ameingia, ameenda kuonyesha ubora wake, amefunga goli kali sana kwa goli lake la kushoto. Goalkeeper anaokota kumbikumbi. Nimependa pia namna ambavyo hata Mukwala alivyofunga goli lake la kichwa. Kwa hiyo kila mchezaji wa Simba ambaye yupo pale sasa hivi ni potential. Sijui watu wananielewa. Kila mchezaji aliyoko pale sasa hivi ni mchezaji potential, sio mchezaji wa kuoccupy space.
Simba Sports Club.
Yes, kuna wachezaji ambao wako kwa ajili ya kuchukua nafasi za nafasi tu kwa sababu wamesajiliwa. Lakini Simba wako wachezaji kwa ajili ya kazi, na hii inaweza ikawasaidia hadi kwenda kwenye swala la ubingwa, kwa sababu ubingwa huwezi ukaupata kama una wachezaji ambao ni tia maji tia maji. Kwa maana first 11 yako ndio ile ile kaukanikuvae, kwamba hata siku ikitokea Leonel Ateba hayupo, Mashaka anaweza akaenda akaofa kitu. Inatokea siku Ateba yupo, Mukwala hayupo, Ateba anafanya kazi yake. Inatokea siku Ateba hayupo, Mukwala anaweza akafanya kazi yake. Inatokea siku nani hayupo, huyu Kagoma, Okejepha akafanya kazi yake. Inatokea Ngoma hayupo, Deborah, Omari Omari, kina nani, Awesu Awesu, wote wakafanya kazi zao. So to me leo hakuna Ateba, hakuna Kibu, hakuna Mpanzu, hakuna Ahoua, hakuna Kamara, hakuna Ngoma, hakuna Kagoma, hakuna Kapombe, hakuna Zimbwe. Simba imeshinda goli 6. Wangekuwepo ingekuwaje? Kwa hiyo kwangu naweza nikasema Simba wako kwenye right track na msimu huu wanaweza wakacompete na timu yoyote kwa sababu wana depth kubwa kikosi.
Sawa.